Tunasema mito jamani, Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani, Mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito, Mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu, Mito ya baraka. Mahali ahadi za Mungu.
Nataka nikuonyesha aina tatu hizo sasa za miujiza au za wahubiri katika kizazi tulichonacho leo. Nilisema jana, aina ya kwanza ya wahubiri ni wahubiri ambao wameitwa na Mungu. Haijalishi maisha yao mazuri kiuchumi, kinini, lakini wameitwa na Mungu. Mnaelewa ninachozungumza? Aina ya kwanza ni wewe umeitwa na Mungu kumtumikia Mungu katika mazingira yoyote. Aina ya pili ya wahubiri ni kundi la wahubiri wajanja wajanja. They are very good in manipulating. Sasa hili kundi la pili, anaweza akawepo mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu akaacha njia akaamua kutumia ujanja ujanja. Sasa kwa sababu watu walimfahamu kwa sababu ya Mungu, atatumia knowledge au atatumia upako wa mwaka jana na mwaka juzi kufanya kazi leo. Mnanielewa ninachozungumza? Kwa watu watakuwa wanaishi naye kwa experience kwamba huyu, lakini kumbe aliacha njia. Ni mjanja. Hawa nimekutana nao Kampala, nimekutana nao Nairobi, nimekutana nao Moshi. Moshi hawa walikaa kunifundisha mimi Daniel unayenitazama hapa, kutrain namna ambavyo unahubiri kwa namna fulani ambayo itafanya ukimaliza watu watoe hela. Hata waimbaji hao. Wako waimbaji watumishi wa Mungu ambao mioyo yao imejielekeza kwa Mungu. Na wapo waimbaji wajanja wajanja tu. Wa kabisa kabisa. Watakwambieni sisi tunashinda studio, tunakuwepo, tunafahamiana waimbaji, si ndio? Wako wajanja wajanja. Na hawa wakikaa na maproducer utasikia ndio tunasemaga, tunamwambia producer, rafiki zangu waimbaji watanisaidia hapa. Producer, hii ngoma hii haiwezi kuinua watu kwenye viti, piga hii, yes, hii mwanangu lazima wanyanyuke hii. Yaani issue yake ni kunyanyua watu, sio kuhudumia mioyo yao. Kwa wapo wajanja wajanja. Kundi la pili ni la wajanja wajanja. Sasa kwenye ujanja huu wanafanya kila, nilikuwa nakwambia Moshi nilifundishwa mimi namna ya kumanipulate. Jina ambalo wametumia, bahati mbaya yule rafiki yangu aliyekuwa ananifundisha hivyo yuko Dar es Salaam sasa anafanya hivyo alivyokuwa ananifundisha mimi. Yupo hapa Dar es Salaam. Kwamba kuna namna ukihubiri au kuna maneno ukisema, kuna vitu kwa akili, hata namna ya kuombea watu waanguke namna hii, kuna trick, kuna namna ya kuandaa watu, atake asitake ataanguka. Sasa hayo mambo yasije yakakukatisha tamaa na kudhani kwamba utendaji wa Mungu ulikoma duniani. Hapana, bado miujiza ya Yesu, utendaji wa Yesu, ishara, maajabu vinafanya kazi. Mwaka huu kuna neno la mwaka huu, sio kwamba tutashinda, si ndio? Na watu wameanza kushuhudia, si ndio? Kwamba bila kutumia ujanja, bila kutumia nguvu, bila kutumia akili. Pale kanisani wakati namuuliza Mungu juu ya neno la mwaka, sisi ilikuwa ni mwaka wa kuvuka vikwazo. Mpaka sasa hivi, na ni vile vile tu, ni kama vile, ni vile vile tu. Mpaka sasa hivi washirika watatu pale kanisani wameshuhudia. Sasa ningeweza hata kuwataja majina hapa kuhakikishia kwamba ni kweli ninachosema. Wameshuhudia watatu, jinsi ambavyo mmoja wiki iliyopita ile, mimi hata nisipokuwepo napata taarifa kwamba mwaka huu ili neno limetimia kwangu kabla ya nusu ya mwaka. Miujiza hiyo ipo bila kutumia mbwembwe, madoido, manini. Yesu ni mstaarabu. Haleluya. Yesu ni mstaarabu. Kuna watu humu wanapata wachumba kimya kimya. Na sio lazima tuandike kwenye ma TV hatimaye mama wa miaka 9 na 10 kapata mchumba. No way. Because it is just for God's glory. Sio kwa ajili ya kitu kingine. Hatuko hapa kwa ajili ya maonyesho kwamba mtu akiolewa na miaka.